Januari 11, 2025, mwenyekiti wa Chipukizi CCM Taifa, Qaylah Nurdin Bilal, alifanya ziara ya kutembelea jimbo la Chalinze na kuungana na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ambaye ni mbunge wa jimbo la Chalinze na waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze. Katika ziara hiyo alipata heshima ya kipekee kuwa mgeni na kuungana na viongozi wote wa chama na serikali kufanikiwa kutoa msaada wa vifaa vya shule kwa watoto wapatao 528 wanaoishi kwenye mazingira magumu, wakiwemo wanafunzi wa shule ya sekondari Jakaya Mrisho Kikwete na shule ya msingi Bomani.
CCM oye! CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Wazazi mpo?
Tupo!
Samia oye! Samia oye! Ridhiwani oye! Ridhiwani oye! Chipukizi mpo? Tupo. Chipukizi mpo? Sijasikia mpo? Tupo. Kwa nguvu, chipukizi mpo? Tupo. Asanteni sana. Ndugu Mheshimiwa mbunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wageni waalikwa, wadau wa maendeleo, wanachipukizi wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana kwetu kama chipukizi wa Chama cha Mapinduzi tunapokusanyika hapa kwa ajili ya kugusa maisha ya watoto wenzetu wanaoishi katika mazingira magumu. Mimi kama mwenyekiti wa Chipukizi Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenye dhamana ya watoto wote Tanzania, nimeguswa na juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya elimu nchi nzima. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ameendelea kuwekeza kwa nguvu katika elimu ili kuhakikisha sisi watoto tunapata elimu bora na tunatimiza ndoto zetu kupitia elimu. Na sisi kama chipukizi wa Chama cha Mapinduzi tunajivunia mno kuwa na kiongozi anayeonyesha mapenzi makubwa kwa watoto na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kutambua mchango huu wa Mheshimiwa Rais, tunaomba asiache kutupambania sisi watoto wa Kitanzania, lakini pia tunaomba aendelee kutuunga mkono, nasi tutazidi kumuunga mkono na kumwombea dua njema ili aendelee kutuongoza. Lakini aidha tunatambua jitihada zinazofanywa na mbunge wa jimbo la Chalinze na waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kuendelea kuunga mkono kwa maendeleo ya watoto na vijana. Tunampongeza sana kwa kujitoa kwa dhati katika kuhakikisha vijana na watoto wa Tanzania wanapata fursa bora za elimu na ajira. Ndugu mbunge, ningependa kukupongeza sana ndugu chipukizi kuonyesha shukrani yetu kwake. Naombeni tusimame na kumpigia makofi. Asante sana. Mnaweza kuketi. Hivyo basi, leo kama sehemu ya mchango wetu kwa jamii, tumeamua kutoa msaada kwa watoto wenzetu wanaoishi katika mazingira magumu. Tunatambua changamoto wanazozipitia ambapo ukosefu wa mahitaji ya kielimu hupelekea baadhi yao kuacha shule na kushindwa kutimiza ndoto zao. Hili halipaswi kuwa kikwazo kwao. Lakini pia tunamwomba Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan, aendelee kutuunga mkono sisi chipukizi ili tuweze kuwafikia na kuwasaidia watoto wengine zaidi kwa mahitaji yao ya kielimu. Tunaamini kuwa kwa pamoja tunaweza kujenga taifa lenye watoto wenye elimu bora, kama Mheshimiwa Rais ambavyo amekuwa mstari wa mbele katika kujenga shule na madarasa ya kisasa. Naombeni tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Asanteni sana.
Lakini pia katika tukio hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kutupa nafasi na kutuunga mkono katika kuwagusa watoto hawa. Pia tunawashukuru wadau wetu Hello International kwa kujitoa na kutupatia vifaa vya shule ili kuwasaidia watoto wenzetu. Leo tunakabidhi mabegi, viatu na madaftari kama sehemu ya msaada wetu kwao. I'd like to thank you, Hello International, for the good work you're doing and keep up the good work. Thank you. Hata hivyo, bado tunahitaji wadau zaidi wa maendeleo kuungana nasi katika juhudi hizi. Lakini pia kwa heshima na taadhima niwaombe viongozi wangu wa UVCCM Taifa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu kaka yangu katika imani Comrade Muhammad Ali Muhammad Kawaida, kuendelea kutumia ushawishi kuhamasisha wadau mbalimbali kushiriki katika juhudi hizi za kuwezesha watoto wanaoishi katika mazingira magumu kupata mahitaji ya kielimu. Tukifanya hivi, tunawapa watoto hawa sababu ya kujiamini, kusimama imara na kuona fahari kujiunga na chipukizi wa Chama cha Mapinduzi. Hatua hii sio kwamba itaendeleza maendeleo pekee, bali itakuwa namna ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ana maono makubwa ya kuongoza na kuleta maendeleo kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa kufanya haya yote, tutakuwa tumewakomboa watoto wengi waliokuwa wanakwamishwa na ukosefu wa mahitaji ya kielimu ya msingi katika masuala ya elimu. Mwisho, ningependa kutoa wito kwa viongozi wote, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla, kujitoa kwa moyo mmoja kuunga mkono elimu ya watoto wa Kitanzania. Kwa pamoja tutaweza kuwasaidia watoto wote kupata elimu bora na kuandaa kizazi chenye maarifa na ujuzi wa kulijenga taifa letu. Ng'ara Samia ng'ara. Ng'ara Samia ng'ara. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu
Tuna imani na Kaila. Oya, oya,